Bwana mtazamaji wa Mshindo TV, hapa ni exclusive interview. Kazi yangu ni moja tu, kukupa kile ambacho hauwezi kukipata sehemu nyingine yoyote ile. Mimi naitwa London Boy, hii ni Mshindo TV kutoka hapa Ram Squad, sehemu ambapo mziki wa Zanzibar Tanzania ndio umezaliwa hapa. Hapa ni maskani kabisa. Hao wasanii wote ambao wanafanya poa kipindi hichi wamefanya poa na still wanafanya poa sasa hivi wametokea hapa. Panaitwa Ram Squad, na bila shaka tumemvamia director Pozzer, director wa picha. Alikuwa na tour yake ambayo ameifanya huko ghaibuni, amerudi Zanzibar. Mshindo TV tumemvamia hapa hapa maskani, tukasema hatuna haja ya kusubiri kwa sababu kazi yetu ni moja tu, kukusogezea kile ambacho huwezi kukipata sehemu nyingine yoyote ile kutoka hapa hapa Zanzibar Tanzania. Director Pozzer, mambo vipi bwana?
Kwaje mzee? Shwari kabisa.
Kitambo sana.
Kitambo wangu lesi, unajua tena kazi nyingi afu maeneo kazi lazima tusoge mbele.
Safi bwana, siri ya mafanikio ni nini? Maana kama huu mwaka yani kama haujakaa ndani sana, yani mwaka wote umekuwa upo nje.
Siri kubwa ya mafanikio ni kujaribu kukua kisaikolojia kwanza mwenyewe. Ukishaamini juu yako kukua, basi utakuwa. Kwa hiyo katika kitu ambacho nilichokiamini cha mwanzo sana ni kukua ndani yangu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata unazidi kupata platform za kusogea mbele kwa sababu tayari nisharuhusu ile akili yangu kusogea mbele zaidi. Kwa hata hizi platform ambazo unazopata za kwenda kufanya kazi nje, let's say Dubai, wapi wapi huko, ni kwa sababu nimeshajitengeneza huko na nataka kufikia huko. Yep.
Huu mwaka tangu umeanza mpaka sasa hivi tunapoongea, kuna kazi ngapi ambazo umefanya?
Au mwaka takriban kuna kazi ambazo zimetoka kama 6 na kuna kazi zingine ambazo zinakuja kama 6 tena za kubirukia mwaka.
Kwenye kazi sita ambazo zimetoka, kazi ya mwisho mimi ndo binafsi naweza nikasema ndo imekuletea matunda.
Ya. Kazi ya mwisho kwanza kuna kazi ambayo ilifungua kabisa mipaka, ni ile kazi ya mapepo ambayo nilifanya na Ison. Alafu kuna hii kazi nyingine ambayo tumeifanya juzi hapa, tumekuja kuitoa ya Usna Chochoto pamoja na Kheri. Hii imeenda kupush mipaka ya nje zaidi, imefungua. Ushaona, kwa sababu imekuwa ya kwanza, tumeachia katika muda mchache, lakini kupata pia platform ya kupigwa net na huku Trace mziki, unajua, na kwangu mimi as a director kutoka Zanzibar sio kitu kidogo, ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo hii ndo kazi ambayo kidogo imekuja na blessing nyingi sana.
Umezungumzia Netflix hapo, hebu nataka utufungulie hicho kitu ulichokiacha hapo.
Kuna vitu sio vya kushare haraka haraka, lakini kuna inshallah tunaweza tukafika huko, kwa sababu tayari kuna connection ambayo mpaka sasa hivi kidogo nayo kutoka upande wa Bollywood. Sawa, na nitakuonesha hata wewe baadaye hapa. Kuna director mmoja anaitwa Nitish, ni director wake Shah Rukh Khan. Sawa, ambao tuna mawasiliano mazuri sana. Mimi namuita yeye baba, yeye ananiita mimi mwanae. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuko very close na ni mtu ambaye anajaribu kunipiga kwenye vitu vingi sometimes, ananieleza eleza vitu vingi kwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kidogo najaribu pia kuangalia upepo mwingine kwa upande wa India na pande za na hiyo ndo focus kubwa ambayo mimi na focus nayo sasa hivi. Kwa hiyo tunaangalia kwa sababu kwenye upande wa India nadhani wenzetu wametuzidi sana kwenye color grade na kila kitu. Kwa hiyo ni moja kati tamanio langu siku moja kuja kupata nafasi, japokuwa mwenyewe Nitish ananiambia kwamba we kama umejitosheleza hivi for the moment kwamba endelea kufanya, lakini tujipange day ya kuja huku hivi na hivi, naambia bado ngoja niendelee kuscot, alafu then nitakuja kuja kusoma zaidi. Kwa hiyo those are plan. Lakini na connection nyingine Nigeria, kuna shule ambayo nakuwa nasoma online pia, ushaona. Hizo ndo moja ya vitu ambavyo watu hawavijui for the moment sasa hivi ambavyo tunajaribu kupambana pambana nao chini kwa chini.
Mimi naweza nikasema baada ya kumwacha kijukuu kumweka Pozzer, Pozzer ndo amefungua njia nyingi zaidi.
Pozzer ndo amenipa hela nyingi sana kuliko Kijukuu. Kijukuu alikuwa anafanya kazi ya nini sijui niseme. Alikuwa anaimba anafanya nini lakini alikuwa hapati hela. Mimi nimeanza kushika milioni milioni baada ya kuingia katika masuala ya production na kuwa director, baada ya kumweka Pozzer mbele. Ushaona, hapo ndipo nimeanza kuona mafanikio sasa, kumiliki vitu, kuingia sehemu, kufika sehemu kubwa ni kwa sababu ya kamera. Ushaona? Na hichi nadhani kwa watu wengi wanavyo. Sometimes unatakiwa kuruhusu, kuna mtu ambaye yuko ndani yako, unatakiwa umruhusu atoke nje. So kila yule ambaye unamwamini ambaye yuko pembeni ndo kuna mtu ambaye anakuwa yuko ndani yako. Sasa alikuwepo Kijukuu, lakini beside ndani yangu kuna Pozzer alikuwepo muda mwingi anaomba nafasi ya kwamba yeye ndo asimame mbele. Ushaona, nikampuuza, lakini siku ambapo nilipokuja kumpa nafasi kataka kunionyesha kwamba Kijukuu hakuwa mtu, mimi ndo mtu ambaye naweza nikakupeleka sehemu wewe.
Bwana, Zanzibar kuna madirekta wengi sana hapa tunaona wanafanya kazi na nini, wengine pia wakishoot music. Haujafikiria hata siku moja kuanzisha japo kachuo kako hivi afu ukachukua vijana ukaona trainee?
Kwa sasa hivi, kwa sababu mimi mwenyewe ndo niko kwenye njia ya kukua kwanza, nataka kuzidi kusogea mpaka kupata zile proof certificate za kwamba tayari mimi nishakuwa, kwa sababu siku hizi maisha siku hizi hata ukija kuangalia uongozi wetu wa serikali siku hizi certificate ndio inaweza kukupeleka sehemu. Kama una certificate experience yako utalipwa kwa experience yako kama, lakini mwenye certificate ndio anapewa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa ambacho nachokipambania ni kupata zile certificate, na certificate zetu sisi madirector ni kupata matunzo, kuwa awards na vitu hivi na hivi na hivi. Kwa hata hao madogo ambao wapo au wenzangu ambao wapo katika industry watakapoona kwamba kuna nimefikia kuweza kupoa nishana na kitu fulani, kwamba nina kitu ndani yangu, even though wanajua kama nina kitu, lakini ili mimi kuwa free zaidi ni lazima niwe na hata tunzo 3 4 ndani, ndio naweza nikasema kwamba huu ni mfano ambao tunatakiwa tupite ili kuweza kufikia katika hili lengo. That's the point ambayo nafikia. Lakini nitakapofikia kokote na huko nitakuja kuweka darasa kwa ajili ya vijana wenzangu ili kwa ajili ya kukuza hao wengine ambao wako chini zaidi ambao wanataka kuchipukia.
Poza umejihusisha pia na kusimamia wasanii wewe. Fani ulikuwa unaenda naye, Chaby 6 umeenda naye. Hebu tuzungumzie Fani. Fani sasa hivi naona kama kuna kitu kinatokea mbele yake, yupo pale State of Art kwa Kwisa pale. Na wewe before ndo ulikuwa upo naye. Labda mmembless vipi au mmemalizana vipi?
Mimi katika kitu ambacho nachokifanyaga mostly na ndio hichi kitu ambacho mwanzo nilijaribu kucheza na wasanii wachanga wadogo wadogo. Sawa, nikajaribu kuangalia jinsi gani ya kuwasaidia, lakini mwisho wa siku ikaja ikawa tatizo kwangu. Ushaona, kwa sababu mziki investment inataka hela. Mimi sina hela. Napokuambia tafuta hivi, tafuta hivi, tufikie lengo letu tufanye, alafu mtu akawa hajafikia ile lengo, ushaona, mwisho wa siku unakuja kuonekana wewe ndo una tatizo, kumbe ilikuwa sio wewe. Ushaona. So kwa upande wa Fani na Chaby,
Kwanza tumzungumzie Fani kama Fani.
Fani kama Fani ni mimi tulikubaliana kuinvest. Yaani mimi nilimwambia bwana, sikiliza ndugu yangu, ni kila siku naongea naye. Naambia ndugu yangu, una muda mrefu sana hujatoa video, hebu ni bless. Mimi ndo niliomba video kwa Fani. Ushaona, nikamwambia Fani, hebu tufanye ka kitu ndugu yangu. Ushaona, alipokuwa tayari mimi ndo nikaingia, mambo sawa, tukapiga ile goma. Ile goma limeenda. Ile goma limeenda, limesogea kweli. Na kwa mimi limenipa mileage ile. Ushaona kwamba jambo limeenda, limeonekana, limenipa mileage kupitia Fani, kwa sababu Fani ni msanii mkubwa Zanzibar. So Fani sio msanii mdogo, ana watu wake. Kwa hiyo nawezaje kufikia kwa wale watu wa Fani? Nawezaje kuprove kwa watu wa Fani kama mimi na uwezo wa kufanya kitu kizuri kwa Fani? Lazima nifanye naye kazi. Kwa hiyo nikafanya kazi, ndio ile nikafanya kazi na Fani. Lakini Fani kama Fani yupo on his way na watu ambao wanampush kama kina Kwisa, kina nani, kina nani. Yani yupo katika upande wake. Kwa hiyo mimi sometimes nikitoaga kitu kama nguvu fulani, wanatiaga nguvu kwa ajili ya 50-50 tupate sote. Yani mimi na mimi pia nipate platform fulani ya kwenda, ushaona, na wewe pia nakusogeza. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya kwa Fani.
Tuhamie kwa Chaby sasa. Chaby ulikuwa unamsimamia sio? Na kuna baadhi ya ngoma umezishoot wewe Chaby kapo tufanye na nini? Hata kuna siku nikaja location usiku saa 6 upo naye unashoot naye. Chaby sasa hivi yupo kimya sana. Na kuna tetesi tumezipata, kuna mambo kidogo yametokea kuhusiana na Chaby. Nadhani unayajua hayo. Wewe kama mmoja kati ya watu ambao ulikuwa umejitolea kumsaidia Chaby, kwa upande wako unalizungumziaje hili?
Chaby, kuna moment watu wanasema ni mitihani. Ushaona, kwa sababu imagine hakuna mtu ambaye atakayeweza kuvaa viatu vya Chaby katika maisha ya sasa hivi. Sawa. Chaby ni msanii ambaye anapitia mambo mengi sana, alafu ukija kuangalia kwenye hali ya kifedha bado hajafikia kule, ushaona, kuondokewa na baba na mama, alafu wewe ndo kuwa baba, alafu kuna maisha fulani huyaelewi, kila mtu anakuwa frustrated. Kwa hiyo Chaby alikuwa tu frustrated kwa kipindi ambacho alikuwa anahitaji sana ukaribu wa watu wengi, msaada kwa watu wengi, lakini hakupata. Kwa hiyo ile kidogo ilimfrustrate Chaby, ushaona, lakini amerecover. Chaby yuko sawa na ana mishindo na kuna project ambazo tunakwenda kuziingia. Kuziingia. Haikuwa na nia ya kusema, lakini kuwapa tu taarifa. Chaby amerudi kuliko yule aliyekuwa Chaby wa kipindi kile. Yaani discipline, kila kitu. Chaby sasa hivi amerudi vibaya sana. Yaani mpaka mimi mwenyewe kila nikiwaza kumtoa hivi nasema mbona kama Zanzibar itatikisika, kwa sababu Chaby unamjua, Chaby ni msanii wa watu. Unajua sio msanii wa chama, sio msanii. Chaby ni mtu wa watu chini. Yaani Chaby ni watu wa chini kabisa ndio wanamkubali Chaby. Yeah, kwa hiyo kwa Chaby tupo tunajaribu kurecover nguvu, kwa sababu mimi ndo baba, mimi ndo mama for the moment kwa Chaby. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukivifanya inabidi tujaribu kutia nguvu kubwa sana.
Kwa hiyo nakuwa nakusanya nguvu sehemu, tuna invest, tunafanya, tunakwenda.
Kwa hiyo tutegemee mwaka kabla haujesha kuna goma ambalo litatoka. Chaby Pozzer atasimamia kwenye kazi yake, Chaby ataenda mjini.
Nilikwambia kuna ngoma 6 ambazo zinazotoka. Ngoma 3 ni za Chaby za kupinduka mwaka. Kwa hiyo ikiwa huu ni mwezi wa 9, wa 10, 11, 12, jua kabisa kuna ngoma 3 kila mwezi na video kali kutoka kwa Chaby.
Sasa hivi Zanzibar tunaona kidogo inaenda tunapopataka. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiorganize kwa pamoja wakianzisha matamasha na nini. Pozzer kama Pozzer tayari upo na Icon Zanzibar, watu wanakufahamu. Haujafikiria pia kukusanya wasanii labda watatu wakubwa wa hapa Zanzibar ukaweka pamoja, ukakusanya na underground japo wawili, ukawaingiza studio, ukatolea goma video likaenda mjini?
Hiyo ni moja ya wishes ambayo natamani siku moja kuja kufanya, lakini katika kitu ambacho kilichokuwepo tunatakiwa tujikusanye kwenye budget. Unajua, na siko vizuri sana kwenye budget, lakini ni mtu ambaye anajitafuta. Unajua sote
Mzee, toa zote hizo za nje.
unajua, kwa sababu gani ujue? Watu hawajui. Mimi nikija kukuonesha hapa kuna kamera ambazo tunazotumia na nitakuonesha hapa message. Hiyo kamera kukodi ni milioni 2 kwa siku hiyo moja. Ndio kitu ambacho watu wengi hawajui. Mtu ana director anapokuambia kwamba tunakwenda kushoot video milioni 10, sasa kama mimi kwenda kukodi kamera ni milioni 2, wewe unategemea mimi video nitakuchaji shilingi ngapi? Ushaona? Na mimi nipo katika ukurasa ambao nataka kufanya kitu kikubwa kiende, kwa sababu tayari tunaanza kwenda step by step. Kwa hiyo najaribu, nikikwambia najaribu kukusanya budget, ni kukusanya budget ya mamilioni. Yaani sio kufanya project kwamba ile project ya 2000 3000, hapana, ni project ambayo nitatia hata milioni 10, 15 ndio project ambayo kufikia, kwa sababu ukizungumzia masuala ya production studio, ukija kuja kushoot videos na kila kitu, ni kitu ambacho kinahitaji budget ndefu sana. Ushaona? Kwa hiyo hizo zipo inshallah, Mungu akijalia khairi tutaingia huko.
Chochote cha kumalizia? Pozzer ndo huyo hapa, baada ya safari yote ya muda mrefu, Pozzer ndo huyo hapa.
Oh yeah, it's a back to back now. Yani I'm back to work. Wazungu wanakwambia tumerudi mchezoni na tuko kwa nia ya kuinyanyua Zanzibar. That's all. Hilo ndo dhumunio langu. Yeah.
E bwana, hii ni Mshindo TV kama nilivyokuambia ni exclusive kabisa. Tupo na director Pozzer, director wa picha by the way. Pozzer ni picha. Na hilo jina na kutobolea siri, alipewa na mdada mmoja hivi. Tumwache, sitomtaja.
Yeah. That's the meaning of Pozzer. Pozzer ni picha. Pozzer ni director wa picha. Kwa hiyo mimi na direct picha nzima.
Kabisa. Bwana, mimi naitwa London Boy, behind the camera my director anaitwa Mr. Neva. Kama bado hujatufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii, tunatumia Mshindo TV, fanya hivyo pia YouTube pale, subscribe, share, comment anytime, lakini pia kunifollow kupitia page yangu ya Instagram natumia hembed_London Boy, lakini pia unaweza kumfollow director Pozzer, anatumia director Pozzer pale Instagram. See you next time. Bye bye.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.